Almuhafadhatu ala salawati lkhams maa aljamaa, ni watu kuzihifadhi swala tano, na huu ndio mushkila mkubwa. Yule ambaye ametaka maandalizi na hii safari yenye kuogopesha, hii safari tumeambiwa uende na pesa umeweka mfukoni. Unaenda na nini? Unaenda na swala zako hizi ndizo zitakuwa mwokozi wako kule mbele unakwenda Muislamu. Kama vile umeenda katika safari, huelewi kuna nini kule, huelewi. Mfano njiani gari kapata pancha, imekatika. Hapo kinachokusaidia ni ile akiba uliyofanyia, ni ile akiba uliyokuwa nayo mfukoni. Hata kuna unakoenda haukujui wewe. Hivi kuna mtu kasema kwa mimi nikachunguze kwanza kaburini kuna nini, hivi kama kuna hiki nifanye hiki nifanye hiki. Hakuna yeyote hajui, bali kunaogopesha sana ndugu Muislamu. Yaani kuangalia kuwa na kutazama kuwa ni jambo ambalo linaogopesha. Yaani unafikishwa kaburini mle, sio unaweka kwenye shimo tu, kuna mwanadamu unapachikwa mle, sio hivyo tu, bali kuna watu ambao wengine wanaleta tofali wanakufunika, wengine wanaleta na udongo wanakandika. Sasa kule utatoka lini? Kule utatoka lini? Kinachokusaidia almuhafadhatu ala salawati khams ni mtu kuzihifadhi swala tano. Haya, swala tano ndugu Waislamu, kuzihifadhi swala tano, yaani hii haihitaji hata kuisherehesha sana, kwa sababu jamii tayari inafanya inajitafsiri. Kwa Waislamu wa sasa hivi ni wa Ijumaa mpaka Ijumaa, Muislamu wa matukio. Yaani Muislamu kwenye tukio ndio unamuona ima na kanzu ima na kofia, kuna shughuli kwake ndio utamuona hiyo siku anakuja msikitini. Ama Ijumaa maeneo ya kuonwa kuwa na mimi nikahudhurie Ijumaa, na hao wengi utawagundua siku ya Ramadhani. Wengi watu anani mwenye kujiandaa na siku ya kifo, ndugu Muislamu, mwenye kujiandaa na siku ya kifo, ndugu Muislamu, huyu ni mwenye kuhifadhi nini? Swala tano. Swala tano ma'al jamaa, pamoja na jamaa, yani nyuma ya imamu. Imamu anasema Allahu akbar na yeye Allahu akbar. Huyu ndio anajiandaa. Kwa sababu gani? Idha mata ibn adam, akifa mwanadamu Muislamu, matendo yake yote hukatika. Moja ile. Pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatba'u almayyit athalath, humfuata maiti vitu vitatu wakati ndio anapelekwa katika kuzikwa. Familia yako itakuwepo, ulikuwa na mtoto, ulikuwa na nani, ulikuwa na nani, wa mali, una mali yako, ulikuwa na gari, ndio unapandikwa juu ya gari lako ta unaenda, wa amaluhu, na amali zake, matendo yake hayo ndio anaenda nayo. Akifika kule cha maajabu, ndugu Waislamu, vitarudi vitu viwili, na ndivyo alikuwa anavipigania kila leo, kama mali kila usiku, yani usiku na mchana, yani unazo, yani kama shambani usiku na mchana, lakini siku ile maiti utayaacha yale. Kazi unakuwa utaliacha lile. Nje na hapo, ndugu Waislamu, familia, watoto kila muda unao, unacheza nao, unasikia Allahu akbar, Allahu akbar, umetulia zako, tumeketi, mtoto kanalia aka vile vile, na watoto wenyewe utawaacha, familia nzima utaiacha. Unaenda na nini kule, ndugu Waislamu? Fayabqa amalu, yanabaki matendo yako. Sasa pale ndio itaangalikana, je, matendo ni neema ya kusaidia mle uliomo, ama matendo ni mabaya ile ya kukandamiza uliomo? Kabri, ndugu Waislamu, ni hufratu min hufari nar, ni mashimo miongoni mwa mashimo ya moto, lakini ni raudhatun min riyadil janna, ni mabustani ama ni uwanja miongoni mwa uwanja nini wa pepo, ndugu Waislamu. Sasa matendo yako ni yapi? Matendo yako ni yapi ambayo utakwenda nayo ikiwa swala tano zenyewe hamna? Na hapo wametanguliza swala tano, swala mbili, swala tano hizi wamezitanguliza baada ya la ilaha illa Allah, ni kwa maksudi kabisa ndugu Waislamu. Baada ya kusema la ilaha illa Allah, ndugu Waislamu, ni lazima mtu atekeleze swala, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama, awwalu ma yuhasab bihi al-abdu min amalihi sala, jambo la mwanzo ambalo litaanza kuhesabiwa ili huyu kafanya nini, jambo la kwanza ni swala. Fa in salat, endapo swala ikionekana ni nzuri, si ile ya Ijumaa mpaka Ijumaa, si ile ya kubibwa sala yake, haonekani tena. Utamwona subuhi, subhanallah, subuhi tena kaonekana, utamwona isha, yani za kudonoa donoa tu hapa hapa. Sasa fa in salat, zikiwa swala zake zimenyoka, yani hazina kupindapinda, huyu faqad faza wa aflah, ama faqad najaha wa faz, mtu huyu atakuwa amefaulu na ameokoka. Lakini zikiangaliwa hizo swala zako zikakuta zina nuksani, mapungufu, Faqad khaba wa khasira, mtu huyu atakuwa amepata hasara. Na wengi sasa hivi Waislamu tumepata hasara, maana swala zetu sizo ambazo sisi ambao tumeelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, kama wewe unataka ujiandae na kifo, yani kifo kinakuja uwe tayari. Na ndio maana ndugu Waislamu, mtu ukimwambia sasa hivi Jibril, malakul maut huyo kaje kutolea roho, hebu vipi, uko tayari? Kila mmoja yani tujalie tu hapa tufunge mlango, yani malakul maut aje tu hapa afunge mlango, kaa na huo hapo kaa, kila mmoja aseme jamani, huu muda wenu umeisha sasa hivi, yani hapa sasa hivi ni tunaenda akhera. Kila mmoja ataanza kutoa nidhuru mbalimbali. Nini? Kwa sababu matendo yetu sio. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya lillah min duni nnas fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Mayahudi hawa waidai kuwa sisi ni vipenzi vya Allah, akama sisi mimi ni mtu wa Allah sana, mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala akawatihanisha kusema hebu tamanini kifo, maana kifo ndio kinakata kila kitu. Kama ukiwa kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, si ukienda kule utapata raha. Kama wewe ni kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, si ukienda kule utapata raha. Wapi? Bali ilikuwa ni maneno. Na vile vile sisi mionekano yetu hii ni ya maneno, ama ni matendo ambayo yana vumbi mbele yake, zaidi ya kuwa ndugu Muislamu, kule unakoenda, maana kifo hakikimbiliki, kifo hakikimbiliki, kifo hakikimbiliki, na wala akiangalia umri. Huyu mdogo sana hamna, huyu mkubwa sana hamna, huyu ana mali nyingi sana hatumwache, hakuna. Huyu ndo kapata kazi leo tu, hatuma hamna. Yaani ukifika muda ndugu Waislamu ndio hivyo yani, khalas.